Pia tarehe ya Sayyidina Umar tuliweza kuimaliza kwa taufiki ya Mola Subhanahu wa Ta'ala, na siku zilizobakia hazitukumbukii kueleza tarehe ya khalifa wa tatu ambaye ni Sayyidina Uthman ibn Affan. Na kwa kuwa haya masiku pia tutapata wageni tofauti tofauti, hatukupenda kuanza maudhui mpya kwa sababu ya wale wageni ambao watakuwa wakihudhuria katika darasa kama hili. Kwa hivyo inshallah Mwenyezi Mungu akituwafikia tutaeleza tu maudhui ambayo Mwenyezi Mungu atakuwa ametuwafikia katika haya masiku yaliyobakia. Tuko katika masiku matakatifu, siku ya Ashrul Awakhir ambayo ndani yake kuna Lailatul Qadr, usiku ambao ni bora kuliko miezi 1000, bora kuliko miaka 83. Na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasahbihi wasallam asema, man hurimaha faqad hurim, yule ambaye atakayekosa zile fadhila za Lailatul Qadri basi atakuwa amekosa, na mwenye kuipata Lailatul Qadri atakuwa amepata, na watarajiwa msamaha wa Mola Subhanahu wa Ta'ala ambao mwingi sana katika masiku kama haya, na haswa ikiwa ni Lailatul Qadr. Kwa hivyo twafaa tujipinde, tupunguze laib, mateso na lahu na upuuzi katika masiku kama haya, tupunguze mambo ambayo yatafanya labda tukose usiku kama ule, fadhila za usiku kama ule, kuzunguka kuzunguka bila mpango, kuangalia msalsalat, kupoteza nyakati katika social media, kufanya mambo ambayo hayamridhishi Mola. Haya ni katika vitu ambazo huenda yakakukosesha zile fadhila za Lailatul Qadr. Na kubwa zaidi, chuki na vita na utesi. Bila shaka mtu mwenye utesi na Muislamu mwenzake, mtu mwenye mizozo na Muislamu mwenzake hatopata fadhila kama hizi. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alitoka siku moja kwenda kueleza masahaba siku ya Lailatul Qadr ni siku gani exactly, kwa sababu Mtume alikuwa akijua tarehe ile haswa ya Lailatul Qadr, lakini akatoka akaona watu wagombana, watu wazozana, watu wateta, watu wawili ambao wazozana, wajibizana. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, nikasauzishwa kwa kuona tu wale watu wawili ambao wakosana na wateta, Mwenyezi Mungu akamsauzisha Lailatul Qadr ni siku gani, na yeye hakuweza kutuambia siku, kuambia masahaba ni siku gani exactly usiku wa Lailatul Qadr. Akatuambia tutafute katika Ashrul Awakhir, tutafute katika siku za witri katika Ashrul Awakhir. Na kubwa ni kutaka msamaha wa Mwenyezi Mungu, kutaka maghfira ya Mola Subhanahu wa Ta'ala kwa yale ambayo tunayofanya makubwa na madogo, tunayofanya kwa kujua na kutojua. Tusiangalie ukubwa wa dhambi au ukubwa wa kosa, tumwangalie yule mwenye kusamehe, maghfira yake na rahma yake ni kubwa kiasi gani. Lau madhambi yako ukayaweka katika mkono mmoja ukayapima, ukaweka katika mizani ukayapima, ukayapatia kilo yale madhambi yako na makosa yako, na huku upande wa pili ukaweka katika mizani rahma ya Mwenyezi Mungu na maghfira yake, ipi itashinda mwenzake?
Bila shaka yale maghfira na ile rehma ya Mola Subhanahu wa Ta'ala yatashinda yale madhambi yako bila kipimo. Ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tuambie katika Sura Az-Zumar, Qul ya ibadiy alladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna Allaha yaghfiru dhunuba jami'a innahu huwal ghafurur rahim. Enyi waja wangu ambao mmefanya israfu juu ya nafsi zenu, yani yale madhambi hamkufanya madhambi, yani katika yale madhambi mmefanya israfu, yani mmepita mipaka, hakuna kipimo cha madhambi mlioyafanya nyinyi. Lakini kubwa zaidi tuangalie namna Mwenyezi Mungu anavyowazungumzia hawa watu ambao asrafu ala anfusihim. Awaita nini? Ibadi, waja wangu, yani ni milki yake, ni watu wake wa karibu. Hazungumzii mawalii katika aya hii wala wacha Mungu, awazungumzia wale ambao waona hawana hope, hawana matumaini katika maisha yao, wamepita mipaka katika kumkosea Mola Subhanahu wa Ta'ala. Azungumza na wao kuwa nyinyi ni wangu, nyinyi mmefanya israfu katika madhambi, lakini bado nawakubali, bado nawataka. La taqnatu min rahmatillah, msikate tamaa na rahma ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yuatupatia hope, yuatupatia matumaini katika aya hii kuwa msamaha wa Mwenyezi Mungu uko hata kwa yule ambaye amezama katika maasi, na hatufai kukata tamaa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mara nyingi mtu anapofanya madhambi, anapokosea, ule sheitani humghalibu, akamwambia wewe Mwenyezi Mungu atakubali wewe, wewe mlevi hali ya mwisho, wewe mzinifu hali ya mwisho, hata usende kuswali, nani atakubali msikitini kule? Watu wote wakujua wewe ni mlevi, wewe ni mzinifu, wewe ni hivi, wewe ni hivi. Hiyo ndio kazi ya shetani. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamwambia la taqnatu min rahmatillah, wewe ambaye umezama katika zile dhambi na yale makosa, rudi kwake, kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Katika watu ambao walipata msamaha wa Mola Subhanahu wa Ta'ala, moja ni Wahshi. Wahshi aliyomuua Hamza, Sayyidina Hamza, kiasi cha kwamba Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akasema huyu asisamehewe na akipatikaniwa uawe. Lakini alipokwenda kwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam kumuomba msamaha na kutubia na kurudi nyuma, Mwenyezi Mtume alipokea na akakubali shahada yake na akasilimu Wahshi. Alikuwa amezama katika madhambi, usiseme katika shirki, akimshirikisha Mola Subhanahu wa Ta'ala, akiabudu masanamu. Usiseme katika ulevi, Wahshi alikuwa ni mlevi. Usiseme katika zina, alikuwa amezama katika zina. Usiseme katika kuua, tena akaua Sayyidu Shuhada Hamza radhiallahu anhu warda, ammi yake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini aliporudi nyuma, Mtume sallallahu alaihi wasallam akampokea na Uislamu wake ukakubalika na akasamehewa madhambi yake. Nani sisi aliyofanya Wahshi? Hakuna, hatujafika level hizo. Kwa hivyo kwa nini tukakata tamaa katika msamaha wa Mola, hasa katika masiku haya Mola ambaye ametuletea Lailatul Qadr? Katika hadithi Mtume sallallahu alaihi wasallam aeleza mtu aliyeua watu 99 akataka msamaha, akataka kutubia, akaenda kwa mcha Mungu wa Kiyahudi ambaye amejifunga katika ibada, afanya ibada, akaenda kuuliza, je, mimi ninao msamaha wa Mwenyezi Mungu? Ule rahib akamwambia la, Wewe huna msamaha, umeua watu 99, nani atakusamehe? Basi yule jamaa kuona huyu rahib hana mpango, akamaliza naye, akawa ameua watu 100. Lakini kuna kitu katika moyo wake, ataka kurudi nyuma na kumwomba Mwenyezi Mungu msamaha. Akaenda akauliza tena, akaambiwa nenda mahali fulani utapata mwanachuoni, muulize kama unao msamaha. Akaenda pale akamwambia, je, mnao msamaha? Nimeua watu 100. Je, mnao msamaha wa Mola? Akamwambia, naam, unao msamaha wa Mola, lakini hapo unapoishi wewe hapakufai. Toka uende katika mji fulani, utapata watu wema pale, ukae nao, ombe msamaha, Mwenyezi Mungu atakusamehe. Yule bwana akafunga safari kutaka kutoka kwenda kule mji alioambiwa yani. Walakini ilipofika katikati ya njia, malakul maut akaja akachukua roho yake, akafariki. Akawa sasa yapiganiwa na malaika wa peponi wapigania na malaika wa motoni wapigania. Malaika wa peponi asema huyu alikuwa yuko katika tauba, yataka kusamehe, yataka kuomba msamaha, na Mwenyezi Mungu atakuwa amemsamehe kwa ile nia yake. Mara kule malaika wa motoni ambaye la, huyu hakuomba toba, alikuwa yuenda kutubia, hakutubia na ameua watu 100. Hadithi yatuambia kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimleta mtu kwa sura ya mwanadamu, malaika kwa sura ya mwanadamu, kuwahukumu wale malaika wawili. Akasema kuwa wapime, ikiwa kule anapotoka ni karibu, basi yeye ni mtu wa motoni, atakuwa hajapata msamaha. Na ikiwa kule anapokwenda mahali pa toba ni karibu, basi atakuwa ni mtu wa peponi kwa kuwa yuko karibu na kule. Katika hali ya kupima, yasemekana ikawa yuko karibu na kule, na katika riwaya yasemekana alikuwa yuko karibu na huku anapotoka, lakini Mwenyezi Mungu akamkundulia ile ardhi, akawa yuko upande huku mwingine, akawa ni mtu aliyopata toba kwa ile nia yake ya kutaka kutubia, akachukuliwa na malaika wa peponi, akawa ni mtu wa peponi kwa sababu ya nia tu ya yeye kutaka kutubia na kurudi nyuma kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa huyu amekuwa watu 100, nafsi 100, amepata msamaha wa Mola, amepata kusamehewa na amekuwa mtu wa peponi. Je, mimi na wewe ambaye tumsujudia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kila masaa twaleta istighfar, kila masaa twaleta dua, hatufai kukata tamaa, hatufai kukata tamaa kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hatotusamehea madhambi yetu, na haswa katika masiku haya matakatifu ambayo Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam asema, man qama lailatul qadr, mwenye kusimama Lailatul Qadr imanan wa ihtisaban, hali ya kuwa na imani na hali ya kuwa ni mwenye kutarajia malipo kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala, ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi, atasamehewa madhambi yake aliyoyatanguliza. Kwa hivyo tumlekeeni Mola Subhanahu wa Ta'ala katika haya masiku matakatifu, tumuombe maghfira, tumuombe Mwenyezi Mungu atuepushe na moto, tumuombe Mwenyezi Mungu atupatie pepo yake iliyokuwa kunjufu. Tumuombe Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Assalamu alaykum wa rahmatullahi. Kama kuna maswali inshallah.